Ethiopia wamekamatwa na mipango ya kurudisha nchini kwao inaendelea. Kuanzia wiki iliyopita, msako umekuwa ukiendelea wahamiaji wa Ethiopia ambao wamekamatwa katika baadhi ya maeneo ya Nairobi na viunga vyake kwa kuwa humu nchini kinyume cha sheria. Tupate taarifa hiyo.
Maafisa wa polisi na uhamiaji wamelaani ongezeko la visa vya wahamiaji kutoka Ethiopia humu nchini. Wahamiaji wengi wa Ethiopia wamekamatwa nchini wakijaribu kupitia nchi ya Kenya wanaposafiri kuelekea Tanzania na Afrika Kusini. Siku ya Jumapili, zaidi ya wahamiaji 94 kutoka Ethiopia walikamatwa wakiwa kwenye nyumba fulani mtaa wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, na hawakuwa na vyeti halali vya kuwa humu nchini. Wahamiaji hao wenye umri wa miaka 18 hadi 25 walitoroka kutoka jumba la kifahari mtaa wa Mlimani karibu na barabara kuu ya Namanga. Tukio la hivi karibuni lilitokea mtaa wa Buruburu ambapo wahamiaji 22 walikamatwa kutoka kwenye nyumba waliokuwa wakiishi kwa takriban wiki moja. Wahamiaji wengine 66 walikamatwa wiki iliyopita katika eneo la Kasarani. Kulingana na afisa wa upelelezi na jinai George Kinoti, wahamiaji hao wanastahili kupata vyeti halali za kisheria kama inavyotakikana kulingana na sheria za Kenya. Kinoti aliongezea kuwa hali hiyo inatia wasiwasi kwani idadi ya wale wanaokamatwa inaongezeka na biashara ya usafirishaji wa binadamu inapaswa kusimamishwa kwa kuwa ni kinyume cha sheria na ni kosa la jinai. Maafisa wa shirika la kimataifa la uhalifu wanafanya operesheni ili kukabiliana na suala la magendo ya binadamu. Kila mwaka wahamiaji wengi kutoka Ethiopia hukamatwa nchini na baadaye kurudishwa Ethiopia. Wengi wa wale waliokamatwa wako nchini kutafuta kazi au wakiwa katika harakati za kusafiri kwenda nchi nyingine. Seli Nyangere, Look Up.
Na katika